Leo kama unavyoona niko na mjasiriamali wangu huyu. Huyu ni mjasiriamali hodari sana na anakuwa na maswali mengi kweli wakati anajifunza hapa. Kwa hiyo tuko pamoja, na kikubwa leo tunachokifanya hapa, watu wengi wanashindwa kuotesha miche, kuhudumia mbegu tangu pale muda wa kusia mpaka pale kutoa miche kupeleka shambani kwa sababu ya gharama kubwa. Sasa nikwambie mpenzi msikilizaji, unaweza tu ukachanganya udongo wako wa garden ambao tunaita garden soil au soil garden, ambao tunauchanganya pamoja na mbolea ya samadi. Huu udongo unaoona hapa tumechanganya samadi pamoja na udongo wa garden. Kwa ratio yake, kama utakuwa na kilo 10 za udongo wa garden, chukua kilo 1 ya samadi, 10 kwa kilo 1. Unachanganya vizuri na utafute udongo tifutifu, ndio unafaa vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukatumia mfumo huu, na wengine wanasema tray ni gharama. Tray ni hii hapa. Wanasema tray ni gharama sana na kununua udongo wa dukani ni gharama. Usiwe na visingizio. Maendeleo yako mwenyewe, mchawi namba moja ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na visingizio. Leo nakufundisha njia rahisi. Udongo huu tumeuchukua hapo, tumechanganya na samadi na tunaendelea kutengeneza tray. Tunatengeneza local tray, yani tray tunaitengeneza kupitia udongo wenyewe. Hatutumii tray hizi wala hatutumii tray ile ya kwanza niliyokuonyesha. Tunachokifanya, tunatumia tray za local, na uone hapa sasa tutaendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo endelea tu kuchukua video cameraman mpaka pale tutakapoenda kuzipanga panga vizuri hapa chini, na baadaye episode ya pili itakuwa ni kwa ajili ya kuotesha. Tuendelee jasiriamali wangu. Najua kuna watu wa Canada wananiangalia saa hizi. Huyo ndio Sir Wilson, msione anaruka na ndege, kazi yake ndio hii hapa. Wengine wamezoea kuniona naruka na ndege, niko tu kwenye magari magari naendesha. Jamani, kazi ndio hii. Kazi ndio hii. Mimi sitaki kuajiriwa bwana. Kuajiriwa ni utumwa. Sitaki mtu anitume mimi. Bosi wangu ni Mungu peke yake. Sina bosi mimi. Na nyie maslahi kwenu, tuma na ya kutolea, umeona kazi? Hapo mmefurahi eh? Tuma na ya kutolea. Wewe. Mimi nashikashika mavi hapa alafu wewe unaniambia nitume na ya kutolea. Haya, ongeza kidogo. Haya, naomba tu tuangalie vizuri sisi ambao tuko darasani na wale wenzetu ambao wanaotuangalia. Najua wengine wako Japan wananifuatilia, United States ndio wako wengi, wa Burundi. Kuna ndugu yetu wa Burundi atakuja, anasema anataka kuja kujifunza samaki au otherwise basi anitumie nauli, anasema anataka kunitumia nauli ya ndege niende nikafundishe huko.
Kutolee.
Sasa tuangalie vizuri, angalia vizuri hapa nitakavyotengeneza. Kikubwa kwanza utengeneze udongo wako uwe namna hii, lakini utapanga vizuri. Kumbuka hapa tunapoteshea ndio miche yetu itakapokaa, hatutaitoa tena mpaka tukiitoa hapa tunaipeleka shambani. Kilimo jamani, kiko na mambo mengi sana. Inawezekana ulizoea vitu fulani, lakini sasa hapo unaona vitu tofauti. Na kweli hapa kuna vitu tofauti. Umezoea hii kujengea nyumba eh?
Ndio.
Hapa tujengei nyumba, hapa tunatengenezea pesa. Ngoja tu mtatengeneza ile, si hii nimeonyesha mimi. Nyinyi wanafunzi mtatengeneza ile.
Onyeshe huku. Unasijua akasema tumeruka sehemu moja saa hajatuonesha ni mchoyo. Hapa hakuna uchoyo. Hapo uvivu wako tu wewe mwenyewe. Haya, tukishatengeneza mfumo huu, kinachofuata ni kugawanya. Mpenzi mtazamaji, hii ni step ya kwanza ambayo tayari tumeiweka. Lakini usisahau kufuatilia episode ya pili ambayo tutaenda kwa ajili ya kudivide udongo wetu na tutaenda kwa ajili ya kusia mbegu zetu. Kwa hiyo usichoke kufuatilia tena, subscribe. Basi mpenzi mtazamaji, mpaka wakati mwingine uendelee kufuatilia episode inayofuata. Asante sana, Mungu akubariki sana.